Wakiamua jambo lao wanakuwa hawana jambo dogo. Yanga baada ya kuibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Vital'O ya Burundi katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika ikiwa ni hatua ya awali. Vital'O ya Burundi imepoteza mchezo wake ikiwa nyumbani licha ya mchezo huo kuchezwa uwanja wa Azam Complex, na tambo zilitawala awali, ambapo msemaji wa Vital'O alibainisha kwamba wataifunga Yanga. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, alianza na Clatous Chota Chama, Aziz Ki, Prince Dube, Djigui Diarra langoni kwenye orodha ya wachezaji wa kikosi cha kwanza mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Kazi ilianza kipindi cha kwanza kwa Yanga kupata bao la kuongoza ambalo liliwafanya waende na dakika 45 wakiwa wanaongoza kwa bao hilo lililofungwa na Prince Dube, muuaji anayetabasamu. Ilikuwa ni dakika ya 6. Kipindi cha pili Yanga iliongeza bao la pili kupitia kwa mwamba Clatous Chota Chama, ilikuwa dakika ya 67. Hiyo ni baada ya wapinzani wao Vital'O kuwa kwenye hesabu za kuweka usawa bao lao ambalo walifungwa mapema, lakini wakiwa wanatafuta njia za kuweza kuwafuata Yanga langoni mwa Diarra wakafungwa bao la pili. Ilikuwa ni shuti la Aziz Ki akiwa ndani ya 18 liliweza kugonga mwamba na kurejea uwanjani tena akiwa kwenye eneo la utulivu. Clatous Chota Chama alipiga shuti kwa mguu wake wa kushoto ambalo hilo likazaa bao la pili. Mzawa Clement Mzize yeye pia alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaingia kwenye orodha ya kufunga bao kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika. Ilikuwa ni dakika ya 74 aliweza kupachika bao la tatu likiwanyanyua mashabiki wa Yanga kwenye viti wakishangilia kweli kweli. Msumari wa nne kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Azam Complex Agosti 17, 2024 ni mali ya Aziz Ki. Ilikuwa dakika ya 90 kwa pigo la penalty. Hivyo dakika 90 zimekamilika, Yanga wakiibuka na ushindi huo wakikomba milioni 20 ikiwa ni goli la mama. Ikumbuke kwamba goli la mama kwa kila bao ambalo litafungwa kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika ni milioni 5. Hivyo 5 mara 4 ni 20. Hizo zinakwenda kwa Yanga. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.